Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna nilivyotengeneza biskuti zenye ufuta juu. Kwenye bakuli lako ambalo utachanganyia, utaweka kikombe kimoja cha siagi. Baada hapo nimeweka na icing sugar, hii ni kikombe kimoja ambacho kilikuwa hakijajaa sana. Alafu utachanganya ile siagi na icing sugar kwa kutumia spatula kwanza, then utachanganya kwa mixer mpaka pale itakapokuwa nyeupe kama hivyo. Then utaweka mayai, nimeweka mayai mawili. Baada ya kuweka mayai utachanganya tena ule mchanganyiko mpaka utakapokuwa kama hivyo. Baada ya hapo sasa nimeweka custard powder robo kikombe, then nimeweka unga wa ngano almost vikombe vitatu. Naanza kuweka kimoja kwanza, huku nachekesha taratibu. Nimeweka na baking powder kijiko kimoja cha chakula. Sasa utaanza kuchekecha hivyo kidogo kidogo, kikombe cha kwanza, alafu utachanganya ili uangalie yani ule mchanganyiko utakavyokuwa. Unachanganya vizuri. Ukishachanganya hivyo unaona hapo bado ni mwepesi sana. Nitaongezea tena kikombe cha pili. Hichi cha pili na cha tatu hakina baking powder. Baking powder jumla ni kijiko tu kimoja cha chakula. Utachanganya tena hivyo, then utaona kwamba bado ni mwepesi. Then nimemalizia na iko kikombe cha tatu. Then nitachanganya hivyo, nitaona sasa umeshaanza kuwa kukaza ule unga, so nitaendelea na mkono. Na hapa sikandi unga, nachanganya tu. Okay, kama mnavyoona hapo sikandi, na kwa tunauchanganya ni kama kwa kuuminya ama kwa kufinya mpaka unga wako utakavyokuwa kama hivyo. Utakuwa kama unakatika katika, utakuwa kama ule wa mandazi. Then utaanza kutengeneza shape. Kama una vidude vya kutengenezea shape vyote vyo unaweza ukafanya hivyo. Sema mimi leo nitatumia tu mkono wangu kutengeneza hizi shape. Kwenye tini yako ya kuchomea kisha unapaka siagi. Then nitatumia ufuta. Ufuta nilotumia ndio huu hapa. Utaweka kwenye sahani, utausambaza vizuri. Then utachukua sasa ule mchanganyiko, utaviringita kama hivyo ninavyofanya kwenye video. Then utaminya kutengeneza shape ya round. Baada hapo, sio lazima hii shape sio muhimu iwe perfect, hapana, iwe kama hivyo. Then unaiminya hapo kwenye huo ufuta, kwa hiyo itashika ule ufuta, then inakuwa tayari. Simple kama hivyo tu. Kama nilivyowaambia, kama unataka shape ambayo iko perfect, iko vizuri, then utatumia zile cookie cutters. Wakati wote unafanya hivyo, hakikisha jiko oven lako umeshaliwasha moto wa 180. Baada ya hapo nitaweka sasa zile biskuti kwenye oven moto wa 180 kwa muda wa dakika 7 mpaka 10. Baada ya dakika 10 utatoa biskuti zako na zitakuwa tayari kama hivyo. Sijaweka ladha leo, lakini kama unapendelea ladha unaweza ukaweka, lakini custard powder yangu ina vanilla flavor, so ndio maana sijaweka ladha yoyote. Biskuti ziko kama hivyo, ziko tayari kwa kula. Naweza nikaikata hii ili muweze kuona kwa ndani ilivyo. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda na unapenda video hizi za biskuti, please comment hapo chini na ulike. Bye bye.